Ofisi ya mkoa wa Ruvuma kupitia sekta ya elimu tumetoa msaada wa chemicals kwa ajili ya shule ya Msamala Sekondari. Lengo ni kuinua ufanyikaji wa mitihani pamoja na mazoezi ya wanafunzi kwenye masomo ya sayansi. Na shule ya sekondari ya Msamala ni shule kwanza yenye wanafunzi wengi, ina zaidi ya wanafunzi 1000 na zaidi. Lakini performance ya shule ni nzuri na imekuwa ikibadilika positively kutoka 2017, 18 na sasa 19. Shule hii imekuwa ikifanya vizuri, jambo ambalo limepelekea sisi pia kufurahia hali ya maendeleo ya wanafunzi kufanya vizuri, lakini pia walimu wetu kwamba wanajituma sana kwenye shule ya Msamala. Kwa hivyo kama mkoa nikaona ni vema basi msaada uliopo wa chemicals ni upeleke kwenye shule ya sekondari ya Msamala ili kuongeza jitihada na kutia nguvu kwa walimu wetu za wanafunzi katika kujituma kwenye masomo ya sayansi, lakini walimu wetu katika kujituma kufundisha. Lakini pia hali pia bodi ya shule ile ambavyo imekuwa ikitia hamasa namna ya kuinua shule iweze kufanya vizuri. Jambo hilo limenipelekea mimi kwa ujumla na sekta yetu ya elimu ndani ya mkoa wa Ruvuma kuona kuna umuhimu basi wa kuongeza nguvu kama motisha pia kwa walimu wetu na wanafunzi kwamba tunajitambua jitihada za walimu wetu, na sisi kama ofisi ya elimu ya mkoa kuona sasa namna gani ya kuweka nguvu. Hii ipo katika mkoa mzima wa Ruvuma kwamba walimu wetu kwenye shule za sekondari wamekuwa wakijituma sana katika ufundishaji. Wakati mwingine hata wakati wa likizo huu ukipita kwenye shule unakuta kuna mazoezi, wanafunzi wanataka kusoma, walimu wanaendelea kujitolea, jambo ambalo mimi binafsi kama msimamizi wa elimu ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma najisikia furaha na amani na fahari kwamba walimu kwa pamoja tunaelewana kwenye lugha yetu ya kuinua ufaulu katika mkoa wetu, na kauli ya mkoa wetu, kauli mbiu ni 90%. Tupandishe ufaulu kwa 90%. Angalau tukifika 90% na kuendelea, tutakuwa tumefikia vigezo ambavyo ni lengo la serikali kwa ujumla ndani ya nchi kwamba katika ilani tunatakiwa tutimize hilo kwamba ufaulu upande kwa 90% na kuendelea. Na kwa sisi kwa A level tumejitahidi, tumefika, tumepita, kwa sababu kidato cha sita ufaulu umekuwa 99.72% na hivyo kupelekea mkoa wetu kuwa mkoa wa sita kitaifa. Ufaulu ambao ni kwangu mimi ni ufaulu mkubwa kutoka ilivyokuwa 2017, kutoka 22, nafasi ya 22 kitaifa. Mwaka 2018 tukawa nafasi ya 17 na mwaka 2019 tumekuwa nafasi ya 6 kitaifa. Jambo ambalo sasa tunaendelea kuhamasisha sasa tuongoze ndani ya nchi. Kwenye taaluma tunataka tushike namba 1, tuongoze, kwa sababu kama tumeweza kuruka kutoka namba 17 mpaka namba 6, nini kitakachotuzuia tusiweze kwenda mbele? Kwa hivyo kama mkoa tukaona ni vema sasa tuweze kusupport juhudi za shule, kusupport juhudi za jamii kwenye eneo la masomo haya ya sayansi. Na ndiyo maana tukapeleka chemicals kwa wingi pale ili angalau kuweza kutia moyo na kuwasaidia wale wenzetu kwenye jamii kuona namna gani ambavyo wanaweza hizi gharama angalau sio kwamba tumemaliza, lakini angalau tu kuonyesha ushiriki wa idara yetu kama sekta ya elimu katika kuinua swala la kitaaluma. Basi ni vyema hizi vifaa vikatumika kwa wakati huu vizuri, ili sasa maandalizi ya watoto yawe vizuri na wanafunzi wasio na kisingizio. Walimu wetu wavitumie chemicals zote ambazo tumezipeleka pale ziweze kutumika vizuri. Na ukizingatia shule hii imefanya vizuri sana kwenye moko ya darasa ya kidato cha 4. Utaona somo la kemia, chemistry na physics wameongoza ndani ya mkoa. Sasa ukiangalia ndio shule zetu hizi za jamii, kwa maana shule za wazazi. Sasa wale wameweza kuongoza ndani ya mkoa. Kwa maana ukiangalia na shule sio kwamba ina walimu wengi, ina walimu wachache tu kama watatu tu, lakini hao walimu kwa kushirikiana na jamii na wanafunzi wetu wameweza kufanya vizuri.
Wameongoza ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma kwenye mitihani ya moko ya mkoa.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.